Agizo la Mungu. Unapomtii mtendaji wako, mwenyekiti wako wa mtaa, unatii agizo la Mungu. Unapotii mbunge wako, diwani wako, viongozi wako na kila vyombo vilivyowekwa kwa ajili yako kukuongoza wewe, unapoviheshimu, unamheshimu Mungu aliye hai. Leo kuna watu hapa hawaoni thamani ya mjumbe wa nyumba kumi, wako wengi hapa. Lakini siku ambayo ukiingia kwenye 18 utamtafuta tu, mtake usitake, ndipo utajua thamani ya mjumbe wako. Lazima kila Mtanzania aijue thamani. Wewe, Biblia imeandikwa pendo la ndugu na dumu. Tii mamlaka ni agizo, agizo ya Mungu. Tena ni lazima, unaambiwa lazima utii, lazima uheshimu, lazima utii, lazima utii mamlaka. Heshimu serikali yako, heshimu watawala. Unapotembea, unapoingia, unapotoka, heshimu. Maana ukiheshimu na kutii mamlaka, hauwezi kuwa jambazi, huwezi kuwa mtekaji, huwezi kuwa kibaka, hauwezi ukamwenda ndugu yako, hauwezi ukamshambulia ndugu yako, kwa sababu unatii mamlaka, na huwezi kutii kama una upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe leo unasafiri kwenye gari, na kuna wengine mmekaa, wengine wamesimama, unamwona mtu anazama mfukoni kumwibia rafiki yako, abiria mwenzako, wewe umeuchuna tu, umekaa kimya. Ni dhambi. Ninawaambia ukweli, usipotii mamlaka hauwezi ukamheshimu mkeo wala mmeo, baba yako, mama yako, hauwezi, maana una upendo, maana una upendo. Na kazi ya upendo ni nzuri. Ndugu zangu wa Tanzania, ni wakati wa kutii mamlaka, ni wakati wa kutii mamlaka. Heshimu rais wako, heshimu waziri wako, heshimu viongozi wote, heshimu vyombo vya ulinzi na usalama. Unapokuwa mtaani kwako, unakaa na wahalifu, unaona ni wahalifu, toa taarifa, toa taarifa. Biblia iko wazi kabisa, Ezekiel 18 iko wazi, inasema ukimwona ndugu yako anafanya baya, muonye. Unamweza kuelewa, viko vyombo vya ulinzi na usalama, toa ushirikiano. Kama ni mwizi, ni baba yako, ni mama yako, kama ni mhalifu, ni mwanao, tii mamlaka, toa taarifa. Kuna wengine hapa mnasafiri kupiga dili, wengine hapa mnasafiri kwenda kupiga dili, Mungu. Wengine hapa ni wezi, wengine ni majambazi, mnasafiri kwenda kufanya mishemishe. Ni wakati wa kuokoka. Ukimkubali Yesu utatii mamlaka, utaacha wizi, ujambazi, na serikali yako utaiheshimu sana. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba mtumishi wa kwanza wa Mungu ni rais wa nchi yako. Sisi wachungaji, sijui mapadri, sijui akina nani, tutafuata sana.
Eh?
Mtumishi wa kwanza wa Mungu ni rais wako, maana amekabidhiwa kulinda nchi, maisha yako na watu mbalimbali, kukuongoza.
Karibu.
Huyo ndiyo mtumishi wa kwanza wa Mungu. Serikali yako, huyo ndiyo mtumishi wa kwanza wa Mungu.
Chukua.
Inafuata wewe, inafuata mimi.
Nini?
Kwa lazima tuheshimu mamlaka, na Mungu amesimama amekazia kwamba lazima kutii, lazima uheshimu, lazima usamehe, lazima utii mamlaka.
Chukua. Hiyo 200.
Kuna mambo mengi yako wazi.
Hamna.
Mahabusu za polisi hazikujengwa kwa ajili ya wanyama, wala mahakama hazikujengwa ili kusikiliza wanyama, wala magereza hayakujengwa ili kufugia kuku.
200. Buku.
Yamejengwa kwa ajili ya watu ambao hawataki kwenda na utaratibu. Imeandikwa, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Kuheshimu mamlaka ni lazima, lazima ujue thamani, lazima ujue Ya kwamba rais wako ni mtumishi wa Mungu, waziri wako, mbunge wako ni mtumishi wa Mungu, ya kwamba viongozi wa jeshi la polisi, wa vyombo vya ulinzi, wa usalama ni watumishi wa Mungu.
Kama kibeti kibovu babu. Unaona ni mbona kibovu watu wake.
Lazima ujue na uheshimu,
Kamera tu.
kwa sababu hawakuambii kufanya uhalifu, wanakuambia acha uhalifu. Bwana asifiwe sana. Mabasi yanaanza kuingia sasa. Mimi ni kuombe tu, chukua namba yangu ya simu. Unahitaji maombi au ushauri, unahitaji
Babu, vipi mbona kinanili?
Sasa mimi ndo kiveliti.
maombi au ushauri, andika namba yangu ya simu sasa, 0655 22.